Wataalamu wa soka wanasema kwamba coaches are hired to be fired, maana kwamba kwa tafsiri isiyo rasmi kwamba ni makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Ya, lakini kwa Mourinho sasa tumeona amekuwa ni mtu tukiona kabla ya Tottenham alikuwa Manchester United. Manchester United naye nakumbuka alikuwa ni mwaka 2018 kama sikosea na 17. Baada ya kufungwa na Liverpool goli 3-1, nakumbuka ile mechi ya Shaqiri, Manchester United na wenyewe walimvunjia mkataba kama hivyo hivyo. Kwa hiyo Jose Mourinho ni tunajua kwamba ni mmoja katika wale makocha ambao wamejijengea jina kubwa sana ulimwenguni. Tukianzia kipindi hicho miaka ya mwanzoni mwa miaka 2000 alipokuwa kocha wa umaarufu wake unaanza kupatikana kukiwa FC Porto ya kule kwa Ureno, alifanya vizuri na ile timu, akaenda Inter Milan. Unakumbuka alikuwa mwalimu wa wachezaji kama Samuel Eto'o, alifanya vizuri nako, hatimaye akaja Real Madrid akafanya vizuri. Kiukweli aka Chelsea akina John Terry wale kina Lampard alikuwa pale akafanya vizuri. Kote alikuwa anashinda mataji. Lakini sasa imefika muda mrefu, imepita muda mrefu sasa, ni miaka mingi imeenda, soka linabadilika, uwekezaji unabadilika, mambo mengi yanakuwa sasa hivi yanabadilika. Na kwa hiyo kiutaalamu naweza kusema sio kwamba nambeza Jose Mourinho. Naweza kusema labda kutokana na mwenendo wake ambao tokea alianza kuonyesha alipofika Real Madrid na Manchester United na hatimaye Tottenham, amekuwa kidogo na tactics, naweza nikasema tactics zake za kisasa, anakuwa hana zile tactics za kisasa, bado ana mazoea ya ule mpira wa kizamani. Na kwa nini nasema mpira wa kizamani? Kwa sababu tumekuwa tunaona timu inakuwa ina timu ambayo anakuwa anafundisha inakuwa ina ule mchezo wa kuzuia, lakini sasa unakuta kama Tottenham enzi zile ambapo walikuwa yuko Mauricio Pochettino, Tottenham walikuwa wanacheza mpira wa kasi, lakini Mourinho akaja akaintroduce system mpya ambayo ikafeli kwa sababu wachezaji walishindwa cope nayo, lakini umeona mpaka sasa hivi Tottenham amekuwa akipoteza mechi nyingi na nini na nini. Kwa hiyo hichi nadhani ndio kitu ambacho kimempelekea mpaka mabosi wake kuweza kusitisha kibarua chake. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa Mourinho kwa sasa, sio kwamba namshauri, lakini kwa mtazamo wangu kama mimi ningekuwa kama ndio Jose Mourinho, nadhani sasa ni wakati wa Mourinho kuwekeza kwenye zile timu ambazo hazina pressure. Kwa nini nasema hivyo? Kwa maana ya timu kama Tottenham ina pressure, ilifungwa finali mwaka juzi ya UEFA Champions League na Liverpool. Ilikuwa katika mbio za kuchukua ubingwa wa EPL, lakini ikamtoa kocha wao Mauricio Pochettino kwa kumleta Mourinho, kwa kujua kwamba yale malengo ambayo anashindwa Pochettino ya kutwaa ubingwa wa UEFA pamoja na EPL yeye angeweza, lakini matokeo yake imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kwa sababu hata pale alipoiacha Pochettino Liverpool na Tottenham imekuwa sio ile ambayo ilikuwa Pochettino. Kwa hiyo sasa cha kufanya Mourinho kwa hivi sasa ajielekeze tu, mimi nadhani kwenye zile timu ambazo hazina pressure. Zile timu ambazo kwenye ligi ambazo hazina pressure. Kama akienda timu kama Fenerbahce kule Uturuki, kuna timu kama akirudi kule kwao Porto sasa hivi na umri nao umeenda, sababu makocha wale umri wake wengi sasa hivi tunaona wanaelekea kustaafu. Mfano mzuri ya huyu Carlo Ancelotti, umeona naye alifukuzwa kule wapi kule AS Roma, lakini sasa hivi yuko Everton anafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani hata kama atataka kuendelea kubaki Uingereza, angalie timu kama Aston Villa, unaweza zikamlindia heshima yake kidogo na sio kwa anafukuzwa. Timu kama hata Wolverhampton, aende timu hata Italy kule akarudi, timu kama Napoli na nani, timu kama hizo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu kwa Mourinho sasa hivi naona ile soka la kiushindani, yani kwa sasa hivi naona mwisho wa enzi.